Bana, ile basi ambalo kila siku linabeba abiria ambao wanapenda kufuatilia entertainment ndo kwanza linapita. Ile basi la entertainment kwa sasa liko mtaani kwako. So point ya msingi ni moja tu, toka nje, ingia ndani ya basi, kalia siti, anza kwenda sana mshikaji wako mwanao wa Dhahabu Beka. Ili basi ndani lina YouTube channel ambayo inaitwa Global TV Online. So hapo utakutana na zile kali zote za entertainment. Leo kwenye kali za entertainment na Cyril Kamikaze. Unajua Cyril kuna kitu labda alikuwa garacho moyoni kuhusiana na mapresenter pamoja na Ma DJ. So alipokutana na mshikaji wako mwanao Dhahabu Beka kwenye exclusive, akaona bora afunguke. Ni kitu gani ambacho kinamkera kutoka kwa mapresenter na Ma DJ?
Kuna lile neno ambalo mimi nalichukia sana na napenda nilisisitize ili kwa wasanii wenzangu ama hata kwa watu wa media, presenter, DJs pamoja na mashabiki kwamba mnawaforce wasanii ama mnatuforce sisi wasanii kusema hatujakuzoea hivyo, tumekuzoea wewe ukiwa unafanya kitu fulani. Siwezi kufanya kile kitu kwa miaka 10, unanielewa? Nikifanya kile kitu kwa miaka 10, kama na rap basi na rap njia hii miaka 10, maanake siwezi kusustain. AY amekuwa ni mtu ambaye hazoeleki. Atatoa ngoma na rap, atatoa ngoma na imba. Unaelewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye mimi nimekuwa nikimfeel na nadhani ni msanii ambaye na imani ataendelea kuwepo mpaka yeye mwenyewe aseme bwana mimi acha tu ni staafu muziki au niachane nao, lakini akitoa ngoma leo bado inabishana, unanielewa? Ni kwa sababu msanii hajaipokea ile kwamba sisi tumekuzoea hivi. Kuna watu ambao toka wametoka kwenye hii industry wanafanya mziki vile vile, ana rap vile vile, ana sound vile vile, yani ukimsikiliza tunajua ni yeye. Mimi nimejaribu kubadilika, mimi nimeanza kwenye kurap na usiamini bonge moja ya rap, najipa credits leo. Nimeanza kurap au sio? Kwa hiyo baada ya muda nikaamua ni switch kwa sababu naamini nina uwezo wa kufanya aina nyingi ya mziki. Of course it's a sacrifice kwa sababu kuna mapresenter wengine wakiwa wakisimama radio wameweza hata kusema unani diss like Kamikaze yule tuliokuwa tunamzoea ndo mwenyewe huyu Kamikaze sio. Kikubwa ni kwamba wanamkatisha hata msanii tamaa, kwa sababu msanii anajaribu kuwa mbunifu na kufanya kitu cha kitofauti. Usiuponde mziki fulani wakati kuna watu wengine wanaupenda. Jaribu kustick kwenye kazi yako, kuwa good presenter, au sio? Na unishauri labda nikazie kitu fulani, labda niongeze, au sio? Niwe ubunifu wangu au nifanye kazi zaidi kama navyofanya iwe nzuri, lakini usini crush kwa sababu kuna ngoma kama Aloha nimetoa ngoma imehit actually mpaka nimetafutwa na wasanii, nimefanya di remix na msanii mkubwa wa Zimbabwe, au sio? Actually sijaiongelea hiyo collab, lakini nimeshafanya international collab, au sio? Na msanii mkubwa kutoka Zimbabwe. Wao ndo wamenitafuta baada ya ile ngoma Aloha kutoka. Kwa hiyo kama kuna mtu angekuwa anani crush nisingefanya vile, nisingekuwa na collab yoyote ya nje, unanielewa? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuswitch na kumaintain ile position ni kitu cha muhimu sana.
Yo, yo, bwana, thank you for your time mshikaji wangu ambaye popote ulipo au umetumia bando lako na muda wako kumsikiliza au kufuatilia kali za entertainment za mshikaji wako mwanao wa Dhahabu Beka. Ila nakusisitiza tu kila saa, kila dakika, kila sekunde pita kwenye YouTube channel Global TV Online. Hapo utakuwa unakutana na zile kali zote za entertainment. Usipitwe na chochote kile ambacho kipo kwenye upande wa burudani, yani kama cha bongo hata kiwe cha nje ya bongo.